Fire. I'm breathing fire. Kazimo hizi kazi Kazimo. Tuheshimu katiba yetu, tuheshimu wananchi kabisa. Kama wewe unaongoza Wakenya, lazima usibebe mamlaka na utumie mamlaka yako vibaya. Ninataka kuonya EACC, hii tume ya EACC ati ni anti-corruption inatumika vibaya na Uhuru Kenyatta, inatumika vibaya kupitia kwa Matiang'i na Kibicho na DCI, lazima ikwame. EACC, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tuunde serikali under UDA. EACC tutadisband hii body, alafu sisi tutaunda, tutarudisha hata DCI, tutadisband DCI, tukue na CID vile Moi aliacha hiyo ilikuwa inafanya kazi mzuri. EACC, ati sababu Daktari Khaminwa ameongea vizuri kuhusu Uhuru Kenyatta, vile Uhuru Kenyatta amekosea, aheshimu majudges, aheshimu sheria, aheshimu court orders. Ameongea vizuri, ati wametumania sasa EACC waenda kumchunguza corruption. Hiyo ujinga ya KANU iliisha kitambo. Inashangaza wengi. Mzee Daktari Khaminwa, mzee mtetezi wa Wakenya miaka mingi, wakati wa enzi ya Moi. Moi alimsumbua hivyo hivyo, na saa hii Uhuru Kenyatta ameanza kusumbua watu hivyo hivyo. It's too late. You have only 12 months to go. You are going home. Uhuru Kenyatta, umetumia Matiang'i vibaya. Matiang'i, utakuja kulipa vibaya. Ninahurumia wewe na hata sikuhurumii. Kibicho, nyinyi mtalia chooni. I'm telling you and I'm warning you. I'm warning you, Matiang'i. Matiang'i. Kibicho, don't be stupid. Mmetumia maaskari vibaya. Wale maaskari wote mnatumiwa vibaya. Ukiona askari yote anatumia mamlaka vibaya, andika jina yake chini. Andika yeye chini. Muandike chini, muda imeisha. Hii Kenya ni ya wananchi, wananchi ndio wataamua. Na nimeona juzi Matiang'i akiwa na watu KICC. Ati anawaongelesha juu ya nini? Kura kuiba. Ni kuwafunza maneno ya BBI na kuja kusema hii project ya BBI ni ya Uhuru Kenyatta. Na wakienda kotini wakina Amollo Otiende wanadanganya ati hii maneno project ni ya Dennis Waweru na Junet Mohamed. Ukora. Yaani watu ambao watu walikuwa wanaheshimu, wakina Amollo Otiende, Raila, James Orengo kudanganya watu. Maneno yao kwisha. Ndio mimi nasema hivi, Matiang'i, keep off kwa maneno ya siasa ya Kenya. Kibicho, keep off. Keep off. Sio ati tunaogopa nyinyi. Lazima muogope mtu kama mimi pia. Wacheni ukumbavu ya ubladi fucking mingi. Mko na ubladi fucking mingi. Ubladi fucking mingi. Mnaenda kuhangaisha mzee mkongwe, Daktari Khaminwa. Amekosa nini? Amekosa nini Khaminwa? Na nashukuru yule Isaac Oluoch kutoka Rongo. Asante sana. Hao ndio watu nataka kwa Hustler Nation. Na mimi naomba naibu wa rais, kwa serikali yake, kwa serikali yako inayokuja, huyu Mjaluo anaitwa Isaac Oluoch kutoka Rongo, usimsahau. Huyu ndio mwanaume kamili kutoka Luo.